Changamoto za ardhi kwenye halmashauri yetu ya mji ni nyingi mno, hatarishi. Nimechoka kupokea viesi kwenye halmashauri, kwenye ofisi ya mwenyekiti wa halmashauri. Idara yako ya ardhi inapokea fedha ya kuandaa hati milioni 2, alafu mnaweka mfukoni, hamumwandalii mwananchi hati. Imepokea milioni 1, mmeweka mfukoni, hamjamwandalia mwananchi hati. Imepokea laki tano, laki mbili, wananchi wanakuja kulalamika. Wasaidizi wako mpaka wamepelekwa polisi. Hawaheshimu hata utumishi wao wa umma. Tunakuambia mkuu wa idara, kwa sababu za kiutumishi hatuwezi kumtaja huyo mtumishi, lakini unawafahamu. Kama idara yako wasaidizi wako wanafanya makusudi wa kuharibie, ni bora ujiuzuru ukuu wa idara, umwambie kamishna kwamba huwezi idara ya halmashauri ya mji wa Tarime na mwingine ateuliwe aje. Lakini pia tunaelekeza ofisi ya mkurugenzi wakakae kupitia vikao vyao vya kiutumishi. Wale watumishi wote ambao wako kwenye ofisi ya ardhi ambao kimsingi wameshindwa kufanya kazi yao kwa mujibu wa sheria zao, wapitie taratibu za kiutumishi, watuletee kwetu sisi madiwani. Na wote ni mashahidi. Hata ukienda kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya, hata wao wawezekana wanapigwa na ofisi ya ardhi. Changamoto zimekuwa nyingi. Halmashauri ya mji tunaelekea kufanya vizuri, lakini ofisi ya ardhi imekuwa ni tatizo. Kiwanja namba 25, unajua aliyopo ni DANIEL KOMOTE. Unaenda kutengeneza hati nyingine ya Tobias Gati. Kiwanja hicho hicho kimoja. Hiyo ni halmashauri ya mji, utayakuta hayo. Mkuu wa idara upo na wasaidizi wako ndio wanafanya hayo. Na kuheshimu sana, ni kuombe sana uchukue hatua za makusudi kwenye idara yako. Mkurugenzi, nyie mna sheria za kiutumishi, hatutaki kuvuana nguo humu kwa watumishi, lakini mkitaka tutawapa ushahidi ili muende nayo kwenye CMT. Mwende nayo kwenye ngazi zenu za kiutumishi. Afisa utumishi unafanya kazi sana, tunaomba umulike hii idara ya ardhi tafadhali. Mkishindwa kumulika, sisi tutafanya yetu ya kisiasa huku juu kwa juu, lakini tunaomba, tunaheshimu sana sheria za kiutumishi wa umma, na ndio maana tunarudisha, tunaelekeza kwenye baraza hili kwamba ofisi ya ardhi halmashauri ya mji wa Tarime haturiziki nayo, na tunaomba wajirekebishe, na mkuu wa idara ajitathmini kama anaweza kusimamia hiyo idara. Na kuna yupo mtumishi mmoja ambaye amekuwa akichukua fedha sana kwa watu bila kazi husika. Sasa wewe unachukua, unataka kumtengenezea mtu hati, unachukua milioni 2 alafu umtengenezee pia hati. Si bora uchukue alafu utengeneze hati? Issue nyingine ni wewe, nitakuja kwenye issue nyingine kwamba wewe ulitoa nikutengenezee hati. Sasa unachukua fedha alafu hati hamna, unaanza kumla kona. Naomba baraza letu la madiwani linaelekeza hatua za makusudi. Kama walivyosema wajumbe ni kwamba hatua ulizozichukua ni sawa, hizo ni zako na kamishna, lakini sisi kama baraza tunaelekeza sasa. Changamoto zimekuwa nyingi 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 mno. Mwenyekiti wa kamati husika, idara yako ya ardhi inakuangusha. Kwa hiyo sisi tumeona tumeyasemea hayo, na naamini kabisa ndugu zangu waheshimiwa madiwani, hili ni letu sisi sote kwamba ni lazima sasa ifike mahala tuwe wakali katika idara ile yote ambayo unaona hawafanyi kazi vizuri, ni lazima tuwaambie. Na sisi tunaheshimu, tuna busara pia, na ndio maana tukitaka kutajana. Kikao kinachofuata kama hatua zijachukuliwa tutatajana wazi wazi, na tutakuwa tumeorodhesha makosa. Kama hamyajui ndio kwetu sisi tuwape. Hata hayo niliyotaja, milioni 2 kachukua ya hati hajatengeneza tena 2.6, milioni mbili laki sita, kachukua milioni 1 hajatengeneza hati, kachukua shilingi laki mbili hajatengeneza hati. Hata yeye mwenyewe yuko kwenye hatari, kwa sababu unachukua hela hujatengeneza hati ya mtu, alafu unatembea mtaani, alafu unawapa kazi jeshi la polisi kwamba nani amemfanyizia vibaya huyu. Hatutaki kutajana majina, lakini hayo ndio maelekezo ya baraza la madiwani. Naamini wote madiwani tunakubaliana kwa namna hiyo, si ndio jamani?
Ndio.